Shalom, shalom, shalom. Watazamaji mnatazama, mi Prophet James Ndayishimiye, na waomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Kwa siku ya leo nataka niongelee nchi ya East Africa inayojidai kwa neno la Mungu, inayojisifu kwa neno la Mungu, inayojiweka mbele kwa neno la Mungu, wanaojifanya kama wao ndo wanajua Mungu aliye juu mbinguni, kama wao ndo wanafuata Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni kuliko nchi zingine. Hiyo nchi sio nchi nyingine, ni nchi ya Burundi. Warundi wengi mahala walipo wanajiweka levo sio za kwao, wanajisifu kwa neno la Mungu wakati hawajui. Wao ndio wanataka kuongoza nchi zingine kwa neno la Mungu wakati wao hawajui. Munisikilize vizuri kwa makini. Kama nilivyowaambia, mimi nimetumwa na Mungu aliye juu mbinguni nije kupigania ukweli wake, nije kupigania neno lake. Kabla ya yote, ngoja tuchangie maandiko. Naomba uchukue kalamu yako, tutasoma kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya 4 mstari wa 22 hadi mstari wa 26. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Yeremia sura ya 4 mstari wa 22 hadi mstari wa 26. Mstari wa 22 unasema hivi: kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Mstari wa 22, mstari wa 23, 23, nitasamee, mstari wa 23 unasema hivi: niliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu. Waliziangalia mbingu, no, niliziangalia mbingu nazo zilikuwa hazina nuru. Mstari wa 24, niliangalia milima na tazama, ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huku. Mstari wa 25, nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Mstari wa 26, ukiangalia Burundi, nchi ya Burundi, watu wengi wanatoka kwenye nchi ya Burundi, wengi wanaishi makambini, wengi wanaishi kambini, wametoka Burundi, lakini wanasema Burundi ndo kuna Mungu. Mungu gani? Yuko wapi? Mnisikize kwa makini. Mstari wa 26 unasema hivi: nikaangalia na tazama, shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana na mbele za hasira yake kali. Sasa ndugu zangu, nchi ya Burundi, Warundi wengi wanasema ndio wanamjua Mungu, lakini ukiangalia matendo yao hayafanani na wale wanamjua Mungu. Sasa msimamishe kujiweka level sio za kwenu. Warundi wengi wanafanya mambo kama hayo. Unasikia watu kwenye mitandao sehemu, oh, sisi tumepeana agano na Mungu. Ndiyo hivi nchi ya Burundi ndo Mungu anaishi kwenye nchi ya Burundi? Tusikilizane wapendwa wana wa Mungu. Msimamishe kujiweka kwenye level sio za kwenu. Nitawapatia maandiko muyasome, muangalie yanayotendeka kwa Warundi, muangalie nchi ya Burundi jinsi ilivyo. Watu wengi wanaihama nchi ya Burundi, lakini wanasema kuna Mungu. Mungu gani? Nchi gani imepewa tu na Mungu? Mbona nchi zingine zipo? Ina maana nchi ya Burundi ndio inamtukuza Mungu? Ina maana nchi ya Burundi yeye ndio inakubali nafanya mapenzi ya Mungu? Wakina nani wanaofanya mapenzi ya Mungu Burundi, nchi ya Burundi? Mbona wengi ni wapotovu? Mbona wengi wanapotesha nyuma, wanarudisha watu nyuma? Mimi nitawaambia, hata mkitaka mje mkunivamia mniue, mimi siogopi kufa. Naomba sasa mchukue kalamu, sana sana nchi ya Burundi, Warundi wote wanaonisikiliza, mchukue maandiko haya, msome kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 22 hadi mstari wa 26. Mtasoma tena kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wa 21 hadi mstari wa 24. Mtasoma tena kitabu cha Yeremia sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 11. Mtasoma kitabu cha Yeremia sura ya 13 mstari wa 22 hadi mstari wa 26. Mkimaliza mtasoma Zaburi. Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mtasoma Zaburi sura ya 36 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mkimaliza mnasoma Waroma sura ya 16 mstari wa 18 hadi 20. Mkimaliza mtasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 22, mstari wa 20 hadi 24. Myasome yote. Msimamishe mambo kama hayo, kusema ninyi ndio mnamjua Mungu, ninyi ndio mmepewana agano. Ina maana wengine hawajapewana agano? Ina maana mnayoyafanya ninyi mkiangana na wengine kuna utofauti. Mnahitaji maombi sana. Msimamishe kudanganya watu wengine. Oh, Burundi kuna Mungu. Ina maana mtaanza kuomba Mungu wa Burundi, si ndio? Mtaanza kuomba Mungu wa Burundi. Mjichunguze vizuri. Mjichunguze vizuri. Mjichunguze vizuri. Warundi tuna matatizo. Warundi tuna matatizo. Tujirekebishe. Tusijifanye kama sisi ndo Mungu, yani Mungu anatupenda sisi, sisi ndo tunaongea na Mungu peke yetu, halafu wale wengine hawawezi kuongea na Mungu. Wapi na wapi? Lazima mimi niwaambie ukweli. Mimi siogopi kuuawa, siogopi mtu ananiua. Hapana. Aliyeniumba ananijua, aliyeniumba ananifahamu. Hata mimi nikitengwa na dunia nzima, lakini Mungu akanipenda, haina shida. Ndio maana mimi nitaendelea kuambia ukweli. Hakuna nchi inayosikilizwa tu na Mungu. Hapana. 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 Hata tunavyotaja nchi ya Israeli, nchi ya Israeli walikuwa watu wa aina gani? Ni kwa sababu wamemulilia Mungu kipindi hicho, sio wa sasa hao wanaoishi Israeli, sio eti Mungu anawapenda eti kwa sababu ni Israeli. Wanaoongelea ni wale wa zamani waliomulilia. Mjirekebishe, muwe mnasoma maandiko vizuri, muwe mnahubiri vizuri, muwe mnafundisha mafundisho sahihi, sio mafundisho ya kujitunzia. Eti nchi ya Burundi ndio kuna Mungu, eti nchi ya Burundi ndio wanamjua Mungu aliye juu mbinguni. Unakutana kuna vitu wanazingatia na havina maana, lakini vyenye vina maana hawavizingatii. Nchi ya Burundi kila mtu anamjua Mungu, kila mtu ni mtumishi wa Mungu, kila mtu ana uwezo, kila mtu ana nguvu, kila mtu anahubiri. Muokolewe, mkubali kuokoka. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yote amenisikiliza, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.